Tulipoenda kwenye mradi wa kwanza, changamoto zilijitokeza tena kubwa. Moja ilikuwa ni ya usimamizi mbovu wa ule mradi wa lile bweni la shule, lakini pili, matumizi mabaya ya fedha zilizotengwa na serikali kuu kwa ajili ya kujenga ule mradi. Sasa kwa sababu nilisimama kwa niaba ya halmashauri kuwaombea msamaha wale, bado nazidi kusisitiza kwamba serikali ione namna kwanza, moja ya kuwaita kwa maana ya serikali ya wilaya chini ya mkuu wa wilaya, tuone namna ya kuwaita wale wote wanaohusika na usimamizi wa lile jengo, tuwahoji na ikiwezekana wachukuliwe hatua kali za kinidhamu na za kisheria, kwa maana kwamba ameharibu fedha ya serikali. Lakini sambamba na hilo, tuone pia ni namna gani kama halmashauri tunavyoweza kwenda kutenga fedha kwa ajili ya kumalizia pale ambapo pamebaki deficit ambayo imeonekana baada ya kuwa tumewahoji tukajiridhisha. Tukae kama kamati ya fedha na mipango ili tuhakikishe kwamba tunakamilisha ule mradi kwa deadline ambayo umeitoa wewe, kwa maana kwamba mwezi wa 5 utakapokuwa unarudi utukute tumeshakamilisha ule mradi.
Lakini hii Kabila hapa hamna kitu chochote cha maana mlichokifanya. Sasa sijajua kama kulikuwa na usimamizi ulikuwa katika level gani, sababu hizo sababu walizozitoa mimi kwangu hazileti mantiki, kwa sababu muda wa ujenzi umepita muda mrefu sana, na ili bweni lilitakiwa liishe ndani ya miezi 3 kwa bajeti ya milioni 80. Nilikuwa hapo shule ya Anthony Mataka, nimemalizia hapo. Tumewapa bwalo milioni 100, wamejenga kwa milioni 70, wamechange milioni 30 nzima. Mimi katika kitu siogopi kumvua mtu madaraka, kumsimamisha mtu kazi. Yaani siogopi kabisa, wala sifikiriagi mara mbili. Siogopi kwa sababu simuonei mtu wala simpendelei mtu. Natekeleza wajibu wangu. Yaani sio mbaya kama hapa. Hapa ni mbaya sana. Hii ni mbaya sana. Tarehe 1 ninavyorudi kukagua Bariadi nitapita hapa, nataka hili jengo nikute limekwisha kabisa kwa 100%. Kwa huu ni mwezi wa 3 na achia na wa 4. Tarehe 1 mwezi wa tarehe 30 mwezi wa 4. Afisa elimu, naomba hizo taarifa uniletee, unitengeneze taarifa. Lakini siwezi kuacha salama hivi hivi. Lazima mniandikie barua ofisi ya Rais Tamisemi ndani ya siku 3. Kwa nini msichukuliwe hatua za kinidhamu? Na mkishindwa kukamilisha mpaka hiyo tarehe 30, na wavua wote madaraka. Mkuu wa shule, mratibu elimu kata, nyinyi ndio wasimamizi, afisa elimu wa Magu. Ikifika hiyo tarehe hamjamaliza, mtashangaa tu barua za kuwaondolea madaraka kwa sababu mmeshindwa kutekeleza wajibu wenu. Engineer, na wewe tunaomba utuandikie taarifa zetu. Utupe hizo gharama zako, BOQ, price list and whatever. Na utueleze kwa nini variation yako is more than 50% kuliko wahandisi wengine katika halmashauri nyingine, ili tuweze kujua na kuchukua hatua. Na ukishindwa nayo tunapeleka kwenye mamlaka za kinidhamu ambazo unawajibika nazo. Na ninafanya hivi Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu yako. Nilikuwa nimepanga kabisa kuwaondoa wote hapa. Nilikuwa serious kabisa. Sijapendezwa na hii hali. Kwa sababu yako na kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya fedha na mkurugenzi. Nataka hiyo commitment na mradi wangu uishi. Nimeahidi majengo yote yatakwisha, lakini pili nitasimamia nidhamu ya matumizi ya fedha.
Utekelezaji wa ujenzi. Ujenzi uko katika hatua ya lipu, uwekaji wa milango, uchimbaji wa shimo la maji taka na mifumo yake. Changamoto. Fedha iliwekwa mwisho wa mwaka, hivyo iliingizwa kwenye mfumo wa bakaa mwaka 2020-2021.
Na vifungu kwenye mfumo wa fasi iliingizwa mwezi Septemba 2020. Upatikanaji wa shida wa saruji na mabati tunaanza kutekeleza wakati wa kuanza kutekeleza mradi. Umbali wa upatikanaji wa malighafi za ujenzi kama vile kokoto, mchanga, mawe kutoka mahali inapopatikana hadi eneo letu la mradi, hivyo kupelekea gharama za malighafi kuwa kubwa. Mvua kubwa zilizoendelea kunyesha wakati wa mradi na kupelekea barabara kuwa mbovu, hivyo kusababisha baadhi ya malighafi kama vile mchanga, moram kutofika katika eneo la ujenzi kwa wakati. Utatuzi. Halmashauri kutumia mapato ya ndani kuhakikisha mradi unakamilika kwa wakati.